Lakini angalizo langu ni Jayrutty adili na anayewauzia hapa awaambie bei elekezi kwa sababu ya wanachama klabu ya Simba. Manake isije kawauzia 32, nimeona watu wakaja kuuza jezi 60,000 kwenye hao wafanya biashara wanaowasema. Alituambia tutanunua bei ambayo kama tulivyonunua kwa watu wengine. Bei ya kawaida ina maana jezi yetu ni shilingi 40,000. Ila kuna zile za kola si za nini ndo kidogo zinakuwa labda 50,000. Kwa hiyo naomba alisimamia hili, lakini sisi tu tumwambie sisi tuko pamoja na yeye na tumpongeze kwa kupanua wigo ambao alofanya na mfumo wa biashara mwingine wa design nyingine tofauti na wafanyabiashara wengine. Yaani kuna kitu cha utofauti kakionyesha. Kwanza uoga hana. Unapoleta mzigo makontena kwa makontena, na maana wewe uhofii biashara yako. Tumefanya biashara na tumetengenezewa jezi na watu wengi. Tunauziwa jezi siku ya kwanza, siku ya pili na jezi hamna. Tena mpaka yeye anadili na wafanyabiashara wakubwa, analeta makontena kwa makontena, na maana huyu mtu anaonekana yuko vizuri sana. Nimpongeze kwa hilo. Kuna mabadiliko yatakuwepo. Hata wanaolalamika nadhani zikitoka jezi kuna kitu watakipata. Leo ilikuwa jezi ikitoka naenda Sunderland only one tu Kariakoo pale sokoni. Wote tunajazana pale. Vurugu, kelele, au Kinondoni, na ndio baadaye akaja Kinondoni. Lakini mwanzo ilikuwa Kariakoo pale. Sasa kwa staili ya Jayrutty inaonekana jumla unaweza kununua hata ukiwa Temeke kama kuna agent mkubwa. Jumla unaweza kununua hata Kinondoni hapa au hapa Magomeni kama kuna agent. Jumla unaweza kununua Kigamboni kama kuna agent. Jumla unaweza kununua mpaka Kisemvule. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kidogo amejitahidi kuviweka sawa.
Bwana Shabani kaka, mambo ni aje?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, tuko salama kabisa.
Vizuri.
Vizuri, alhamdulillah. Ndio maana umenikuta ndugu yako, na Mwenyezi Mungu akikupa uhai basi ndio kama hivyo tunakuja kuonana. Ila kuna wengine wagonjwa, kuna wengine sasa hivi ndio wanakata roho, kuna wengine wanapata matatizo, lakini mimi umenikuta ndugu yako, nashukuru Mungu. Naam.
Bana, kupitia kwa wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi hawa na kampuni ya Jayrutty Investment East African Limited ilitoa taarifa rasmi kwamba inatangazia wafanyabiashara wa jezi wa jumla kwamba utaratibu wa kuweka oda kwa ajili ya mzigo wa Simba wa msimu wa 24/25 umetolewa. Hili kwanza mmelipokeaje, na ndio ile kwamba kusema ya kwamba uzi uko tayari?
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Jayrutty kwa sababu anaonekana anaenda na kasi ya Simba. Na Simba tusipomkatishia kwa mbele anaweza akatupita hata Simba wenyewe. Maana yake naona spidi yake imekuwa kubwa kweli. Kweli safari hii tumepata mtu sahihi kwa sababu tumeona vifaa wachezaji wetu wamevipata kwa wakati. Basi aliahidi mwezi wa kwanza linakuja mwezi wa 10. Jezi mpaka sasa hivi hapa tunapozungumza zishaingia mjini ikiwa ligi bado imebakiza mwezi mzima. Na kwa hiyo nimpongeze kampuni ya Jayrutty kwa kukutendea haki. Lakini la pili, tumeona katoa nini ya wafanyabiashara wa jumla. Kweli kampuni yake ni kubwa, yani kaenda kikubwa zaidi. Tumeona tofauti na wafanyabiashara wengine ambao tuliwazoea. Tumeona yeye uuzaji wake tofauti na wengine. Yeye nahisi anakuwa kama na ndio yuko huko zinapotengenezwa Italy, agent mkubwa. Yaani ukiwa na msingi mkubwa na ndio unafanya biashara na yeye. Lakini sisi wadogo zitatufikia kwa sababu atakaposambaza kwa wafanyabiashara wakubwa, na maana na sisi wengine tutaenda kuchukua kwa hao wadogo. Kwa sababu nimeona ukitaka lazima uchukue bando tatu, ambazo bando hizo kila bando moja ina jezi 600. Kwa hiyo PCF moja 800. PCF moja 800 kwa hesabu ya kawaida kama milioni 50 nayo. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara mdogo na milioni 15 ambayo inazunguka, ina maana kwako inakuwa ngumu. Lakini kwa sababu wafanyabiashara Tanzania wapo na tunajua nchi yetu wafanyabiashara na watu wanajua umuhimu wa hizo biashara, nadhani zitakaposambaa kwa wafanyabiashara wengine, sisi wanunuzi wadogo wadogo wa kununua kwa sababu ya kuvaa tutapata kwa wakati. Lakini angalizo langu ni Jayrutty adili na anayewauzia hapa awaambie bei elekezi kwa sababu ya wanachama klabu ya Simba. Manake isije kawauzia 32, nimeona watu wakaja kuuza jezi 60,000 kwenye hao wafanyabiashara wanaowasema. Alituambia tutanunua bei ambayo kama tulivyonunua kwa watu wengine. Bei ya kawaida ina maana jezi yetu ni shilingi 40,000. Ila kuna zile za kola si za nini ndo kidogo zinakuwa labda 50,000. Kwa hiyo naomba alisimamia hili, lakini sisi tu tumwambie sisi tuko pamoja na yeye Na tumpongeze kwa kupanua wigo ambao alofanya na mfumo wa biashara mwingine wa design nyingine tofauti na wafanyabiashara wengine. Yaani kuna kitu cha utofauti kakionyesha.
Yes, lakini kuna kundi la watu ambao nimeona katika mitandao ya kijamii baadhi wakitoa maoni yao kwamba ameweka pembeni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mwanzo walikuwa wakifanya hizi biashara. Hili limekaaje?
Hapana, hajaweka pembeni. Hata wanaotuletea sisi wanaenda kununua China. Jayrutty tujue ni kampuni kubwa sana. Kwa hiyo wao wanachofanya wanawauzia wafanyabiashara wakubwa kama wanavyoenda kununua China. Kwa hiyo hata wale wanaouzia yeye kwa 32,000, wale wana uwezo wa kukuuzia wewe mfanyabiashara ndogo ndogo jumla ukauza. Sijui umeelewa vizuri. Yaani yeye wigo wake ni mkubwa na ndio maana ambao ile kampuni ni kubwa. Kwa hiyo wao wanachofanya wanawauzia wafanyabiashara wakubwa. Wafanyabiashara wakubwa watawauzia wengine wadogo wadogo kwa jumla. Haiwezekani jumla ndio yao hao tu wanaenda kununua, hapana. Ila yeye anawauzia wafanyabiashara wakubwa makontena kwa makontena. Wale wafanyabiashara wakubwa ndio wanadili na sisi, kwa sababu hata leo wapo wafanyabiashara ambao kuna maduka yao ukienda unakuta jumla na rejareja, wapo wengi. Lakini mimi naona yeye kwa labda kwenye jezi na toka kwenye ule mfumo watu wengi mnaenda kugombea kwamba sehemu mnaenda akitoa tu yeye alichofanya atasambaza kwa wafanyabiashara wengi ambao wakubwa, wale ndio watasambaza sasa. Kwa hiyo jumla unaweza kununua mpaka mkoani, jumla utanunua Dar es Salaam, jumla utanunua sehemu yote, kwa sababu wafanyabiashara wakubwa na uhakika Mwanza kuna wafanyabiashara wakubwa watachukua mzigo mkubwa, Arusha, Dodoma, Singida, wapo watu kutakuwa na wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo hata watu waliokuwa kule nao wana uwezo wa kununua jumla na wenyewe wakasambaza. Kwa hiyo mimi naona sio baya sana, ila kutokana na mazoea tuliokuwa nayo ndio maana tunaona baya, lakini yeye anaonyesha ni mtu ambaye ana experience ya hii biashara kuliko hata wafanyabiashara ambao walishaanza mwanzo, kwa sababu kwanza uoga hana. Unapoleta mzigo makontena kwa makontena, na maana wewe uhofii biashara yako. Tumefanya biashara na tumetengenezewa jezi na watu wengi, tunauziwa jezi siku ya kwanza, siku ya pili na jezi hamna. Tena mpaka yeye anadili na wafanyabiashara wakubwa, analeta makontena kwa makontena, na maana huyu mtu anaonekana yuko vizuri sana. Nimpongeze kwa hilo. Na angalizo tena, awaambie wafanyabiashara, kuna wafanyabiashara wengine wadogo, anauzia jumla, awapangie kwamba bei ya jumla kwa nyinyi mkiuza, hata mkiuza 35 mpate hata 3,000 jumla ya rejareja, watu wanunue jezi kwa shilingi 40,000, na ndio bei ambazo zitakazoenda na watu wanasubiri jezi kwa hapo.
Yes, na kwa hiyo tuseme hapa ni kama amewapiga bao watangulizi wake, sababu mara nyingi tulikuwa tukiona kwamba jezi zinapotoka zinapatikana tu maeneo ambayo walokuwa na zile tenda kwa ajili ya utengenezaji wa jezi ni sehemu zao za biashara. Hii ni kama amewapiga bao hivi eh?
Kwa sasa hivi kuna mabadiliko yatakuwepo. Hata wanaolalamika nadhani zikitoka jezi kuna kitu watakipata. Leo ilikuwa jezi ikitoka naenda Sunderland only one tu Kariakoo pale sokoni. Wote tunajazana pale. Vurugu, kelele, au Kinondoni, na ndio baadaye akaja Kinondoni. Lakini mwanzo ilikuwa Kariakoo pale. Sasa kwa staili ya Jayrutty inaonekana jumla unaweza kununua hata ukiwa Temeke kama kuna agent mkubwa. Jumla unaweza kununua hata Kinondoni hapa au hapa Magomeni kama kuna agent. Jumla unaweza kununua Kigamboni kama kuna agent. Jumla unaweza kununua mpaka Kisemvule. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kidogo amejitahidi kuviweka sawa. Yes.
Yes, neno lako kwa wanasimba, uzi huo unakaribia karibia hivi kwa wanasimba ambao wanajiandaa. Jezi ni nyingi zimeonekana za wekundu wa Msimbazi Simba, ila zile ambazo zinazowahusu wanasimba ndio hizo zinapaswa kuweka oda. Neno lako kwa wanasimba.
Neno langu kama utaratibu, yani tuendeleze pale tulipoishia. Mara nyingi hatununui jezi kwa propaganda wala porojo tu, tunanunua kwa kutoa pesa. Kuna vilabu vinanunua jezi, vinaleta jezi kwa ndege, vinauza jezi mbili tatu, vinasema ameuza jezi nyingi. Lakini kwa kusema ukweli, wana Simba wananunua jezi yao. Niwaambie tu tuendeleze pale tulipoishia kununua jezi za klabu yetu, na ndio utamaduni wetu, na tufanye mzunguko wa pesa na Jayrutty, kwa sababu ni mtu ambaye kaonyesha kutubadilisha klabu yetu ya Simba kwenye sehemu tofauti. Kwanza tumeona wachezaji wetu kawagea, kawapa vifaa ambavyo hatujawahi kupewa na mtu mwingine yoyote zaidi. Lakini la pili tumeona akatoa jezi iliyokuwa na quality kwa sababu ya wachezaji wetu ya kwenye pre-season. La tatu basi tumeona kazungumza mwenyewe bosi kwamba basi ilikuwa mwezi wa kwanza, lakini then alitoa mwezi wa 10. Sasa kama ana support kile tunachokifanya, na sisi lazima tusupport kile ambacho yeye anakifanya.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.